Ukiangalia the way Raila Odinga, ladies and gentlemen, ana dominating it is yani Raila Odinga is the only person mwenye anaweza akaamuru wa Kenya wasiende kazi, waandamane na waandamane. Unaona? Sasa hivi wakati ameshikana na Ruto saa hii nchi imetulia. Sasa hivi mtu kama Rigathi Gachagua amekuwa opposition leader, lakini sasa kitu yenye watu wanangoja kuona, je, ile siku ataambia Wakikuyu watoke waende waandamane, wale Wakikuyu wenye walikuwa nasemanga ya kwamba hawawezi wakaacha biashara zao waende kuandamana, sasa hivi tunangojea tuone wakati wataitwa na Rigathi Gachagua waambiwe twendeni tukaandamane, wataenda?
Raila Odinga akisema Rigathi Gachagua atakuwa kwa debe, anakuwa kwa debe, kwa sababu nguvu ya Raila sio kama hawa watu wengine.
Rigathi kwa debe. Ametosha.
Wanaweza fanya maandamano hapa, hata nchi inaweza ikastop, lakini kwa bahati nzuri
Ama mbaya.
Raila na Ruto watashikana actually, na Rigathi. Hawa Wakikuyu wetu hawakuwagi na political education. Sasa Wakikuyu badala wafikirie kufanya maandamano kama zile za Raila, Rigathi anafikiria kuincite watu wachukue mapanga na nyumba zichomeke hapa Rift Valley, na hiyo ni ufara. Siku hizi Wakikuyu watu wamechanuka, hakuna vile tunaweza kuambia mimi Gitonga venye naishi hapa hii Las Vegas venye iko smart, uniambie nitoke kwa nyumba yangu hapa Freehold, mahali penye pana wifi na mahali penye ni paradise, barabara zinakaa kama za Amerika, angalia bwana.
Hao wamechanuka. Paved roads.
Alafu nitoke hapa nichukue panga niende nikakate Mjaluo ama Muluya, sioni ujinga, nijiharibie starehe ati juu ya Rigathi.
Haiwezekani. Ujinga. Haiwezekani. Haiwezekani.
Wacha ufara, tuko na Kindiki. Kama ni Mkikuyu tunataka Kindiki huko. Tena hii gava 7 cabinet secretaries ni Wakikuyu, alafu
Ni Wakikuyu. Na mpaka maadvisor wako bado Wakikuyu bado.
mpaka ma advisors ni Wakikuyu.
Mutua Mkamba, Moses Kuria Mkikuyu.
Inspector General of Police
Mkikuyu.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hii Madaraka Day yenye iliweza kufanyika Homa Bay tarehe 1 mwezi wa 6, ladies and gentlemen, ilikuwa ni a game changer, ilikuwa ni a game changer. Sijui ni nini Ruto ameweza kufanyiwa na Raila Odinga. All of a sudden Wajaluo wamependa Ruto na upendo ingine yenye haijawahi onekana nchini Kenya. Ladies and gentlemen, nimeshangaa, nimeshangaa ladies and gentlemen, ukiangalia the way Wajaluo walikuwa wana embrace William Ruto, my friend, wakimpendanga, wakimwambianga wewe henda miaka 10 straight bila break, usijalishwe na mtu yoyote. Unaona, sisi ndio Wajaluo, sisi ndio wenye tunaandamananga town, unaona, na sisi kama tumesema hakuna kuandamana, wewe fanya kazi, ni nani mwingine mwenye atakuja kukupinga?
Ruto tutakulinda. Ruto tutakulinda kama mayai. Ruto tutakulinda kama mayai.
Hatutaki maandamano tena.
Ruto tunataka maandamano.
Maandamano hatutaki.
Hakuna kwenda maandamano.
Hakuna.
Baba kaa na Ruto.
Tutangoja sana hiyo maandamano.
Baba kaa na Ruto.
Tutangoja sana.
Nyinyi mfanye hizo fanyeni zote, lakini William Samoei Ruto hadi 2032.
Wale vijana wakora wanatuibia.
Ladies and gentlemen, mimi yale maajabu niliweza kuona katika uwanja wa Raila Odinga Stadium maeneo ya Homa Bay, niliwachwa nikiwa kinywa wazi, niliwachwa nikiwa kinywa wazi kwa sababu, ladies and gentlemen, huyu William Ruto, ladies and gentlemen, amekuwa kwa ziara ya kuzindua miradi maeneo ya Homa Bay Town. Sasa hivi Homa Bay Town, ladies and gentlemen, sasa hivi imekuwa ni city, imekuwa ni city. Umeona mpaka sasa hivi President Ruto ameweza kutengenezea Wajaluo kiwanda cha samaki, soko ya samaki, na pia kwa ziwa ameweza kuwatengenezea stage na docking ya meli. Sasa hivi meli inasemekana zitakuwa zinatoka ng'ambo, zinakuja zinamwaga watalii huko Homa Bay, wanazunguka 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 wakifanya research yao huko Homa Bay. Unaona, mpaka sasa nimeona, my friend, the way upendo yenye watu waliweza kuonyesha ni upendo ambao haujawahi onekana.
Kama people mnaweza mkakumbuka wakati William Ruto alikuwa anakuwa inaugurated pale hivyo Kasarani, wakati walikuwa wanachukua uongozi kutoka kwa Uhuru Kenyatta, the love yenye watu waliweza kuonyesha, watu walimwagwa na mabasi, my friend, za shule kutoka kila kona ya nchi. Unaona, watu walifika Kasarani mapema usiku saa 1, watu walikuwa washaanza kuingia, na ili hali inauguration inafaa kufanyiwa the following day, lakini watu walifika pale, walilala kwa stadium wakingojea kuona president wa wanyonge ambaye ati ni William Ruto akikuwa nini? Akikuwa sworn in. Unaona? The same same love yenye na ambayo alionyeshwa hiyo siku ndio the same love yenye ambayo wakaazi wa Homa Bay wameonyesha kwa William Ruto. Wamempokea vizuri. William Ruto amekula samaki. William Ruto, my friend, let me tell you, sasa hivi ameambiwa usijalishwe na sauti za chura, ziwezi zikazuia ng'ombe kukunywa maji. Wacha nikwambie, eh? Hiyo tu ni kama kupigia mbuzi gitaa. Why am I saying this, guys? Sasa hivi Rigathi Gachagua anaenda akicampaign mountain kama katika mlima, unaona, anatembea akicampaign akisema ya kwamba Ruto one term, Ruto one term, unaona. Sasa hata nimeweza kuona Wakikuyu wengine, guys, wameweza kuleta shida, wanashangaa ni wapi mahali Rigathi Gachagua anapeleka Wakikuyu, unaona, kwa sababu ukiangalia the way anapiga siasa na the way William Ruto anapiga siasa, William Ruto anapiga siasa ya kuwaleta Wakenya pamoja, unaona, lakini Rigathi Gachagua yeye anapiga siasa ya Ruto one term na ana kampeni tu katika nyumba ya mlima peke yake, unaona. Central tu ndio ana mahali anakampeinia, unaona. Na ukiangalia hata the way huyu Rigathi Gachagua ana campaign, yani huyu jamaa kwa kweli, kusema ukweli, ameshindwa na chenye anafanya, unaona. Ukiangalia mtu kama Natembeya vile anafanya siasa yake, ukiangalia the way Matiang'i wanafanya siasa zao, Wakikuyu walikuwa nadhani ya kwamba labda ataunga mmoja wao mkono, unaona, lakini yeye kusema ya kwamba yeye anasimama na ana rely on Gen Zs, ati Gen Zs sasa wenye waliandamana ati hao ndio watampigia kura mpaka ashinde. Hauwezi ukashinda na kura za Gen Z peke yake, lazima uende Kenya mzima, unite Waluhya, Wajaluo, uende kwa nchi wa Meru, wa Kamba, uende kwa Wakuria, uende kila kona, kwa Waturkana, kwa Wamasai, uende kila kona, ladies and gentlemen, ndio ili hawa watu waweze kukupatia kura zao. Huwezi ukashinda kura na kura za Wakikuyu peke yake, unaona. Sasa Wakikuyu wanasema ya kwamba hawa wataki kukua opposition 2027, hawa wanataka kukua kwa serikali, unaona. Na ile barabara Rigathi Gachagua wanawapeleka ni barabara ya kukua opposition, unaona, na hiyo itakuwa ni aibu kubwa sana kwa Wakikuyu, unaona, kwa sababu I am telling you, Raila Odinga, ladies and gentlemen, sasa hivi ameweza kusababisha William Ruto aanze kufanya kazi vile inafaa. Kwa stadium huyu Ruto aliweza kusema ya kwamba ataanzisha kazi kwa vijana. Kazi yenye aliondoa, kazi yenye ilikuwa imeanzishwa na Uhuru Kenyatta, amesema atarejesha, unaona. So anasema vijana wote wa Homa Bay watapewa kazi ya kazi kwa vijana. Kila kaunti Kenya mzima ataanzisha hiyo kazi ya kazi kwa vijana, unaona. So inamaanisha ile mbinu Raila alitumia wakati walikuwa na Uhuru Kenyatta ndio ameconvince President Ruto afanye hivyo ndio ili waweze kutoboa, unaona. Asipofanya hivyo atafail. Na Ruto kwa sababu haja yake ni kukuwa president, hawezi kukubali kufail, unaona, hawezi kukubali kufail, unaona. Wakati Raila Odinga, ladies and gentlemen, alikuwa anasimama kiti cha AU, alikuwa anasimama kiti cha AU kwa sababu aliona Wakenya haja yao ni kutaka yeye aende Bondo kwa sababu yeye ni Mjaluo na alifinywa balls, alifinywa makende, azifanyangi kazi na pia vile vile hajatairi. Sasa imagine Wakenya kutoka mlima walikuwa wanataka Raila afail huko AU, unaona, ndio akuje akuwe opposition, akuwe anaandamana vitu zikishukishwa bei au wakienjoy wakiendelea kutengeneza manyumba na magorofa, unaona, bila kujali ya kwamba Raila pia ni binadamu, amepigania Haki za binadamu miaka mingi sana, na pia hata yeye pia ana deserve pia kukalia hiyo kiti. Unaona? Sasa walimuombea mabaya, wakamuombea a fail, wakati William Ruto aliweza ku pump pesa mingi sana kuweza ku make sure ya kwamba Raila Odinga amekuwa president wa AU. Na kama president nani, sorry, kama not Raila Odinga, kama Raila Odinga angekuwa president wa AU, ladies and gentlemen, definitely Kenya tunge benefit pakubwa sana. Kenya tunge benefit pakubwa sana, unaona? Kuna vitu mingi sana, kuna privileges nyingi sana zenye Wakenya wangepata wakati Raila ni president wa AU. Unaona, imagine ni president wa Afrika mzima. Hata kama ni wewe nikuulize, hata kama ni wewe, hebu je kwa hiyo kiatu. Unaona? Sasa badala wa Kenya wawache ashinde hiyo, awaondoke kwa sababu hajatahiri na hawezi waongoza, hao walimuombea a fail. Na wakati alifail, badala wa feel sympathy for him, walianza kucheka wakicelebrate wakisema Mungu ni mwema, amesikia maombi yetu. Sasa wataki Raila Odinga akue juu, wanataka rudi Kenya ndiye aandamanange apigangwe na tear gas. Naye Raila aliporudi Kenya ilibidi arudishie President Ruto mkono, kwa sababu Ruto alimshikilia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Alitumia pesa mingi sana ku make sure ya kwamba baba ameshinda, na hata ile siku yenye watu walikuwa wana vote, Raila alibakisha tu kidogo ashinde, lakini kwa sababu Raila aongeange hizi language zingine kama French kama nini, lazima tu angefail kwa sababu ajui Kifaransa, unaona. Na unajua nchi nyingi sana Afrika zinaongea Kifaransa, na ule jamaa mwenye alimshinda anaongea languages mingi. Sasa kuna hiyo pia ilikuwa pia ni kizuizi chenye kilifanya Raila ashinde, lakini Raila alikuwa anaona kwa TV vile Wakenya wana celebrate. Wakati alifail, Wakenya wali celebrate kufail kwa Raila, badala waomboleze walianza kulia. Hapo sasa ndio Raila akasema, mimi sirudi kwa barabara, Ruto nimeamua kukusaidia vile wewe ulikuwa unataka kunisaidia, bahati mbaya nikaanguka. Sasa amekuja amemshika mkono. Sasa hivi Wakenya wanaumizwa. Ruto amefanya maisha zimekuwa ngumu, amefinyilia Wakikuyu, amewafutisha kazi. Sasa hivi tena wana blame tena the same Raila. Kama Raila saa hii angekuwa president wa AU saa hii, angekuwa Kenya saa hii kufanya walie machozi. Unaona? Saa hii anablamiwa, badala wa blame President Ruto wana blame Raila Odinga. Kwani Raila Odinga ni nani? Nauliza, kwani Raila Odinga ni nani? Unaona? Huyu Raila Odinga, ladies and gentlemen, ni jamaa mwenye aliweza kupigania hii freedom unaona tuko nayo hii ni Raila Odinga. Raila amekaa kwa jela sana, ameumizwa sana na President Moi. Hii katiba unaona Wakenya wanaenjoy saa hii ni kwa sababu ya Raila Odinga. Wamepigania hii nini sana wakiwa na kina Orengo, wamepigania sana. Lakini Wakenya ni wale watu wenye wanalipisha mabaya kwa mazuri, unaona? Wanalipisha mabaya kwa mazuri. Na unaona hii ni kitu ilianzanga wakati Kenya ilipata independence, unaona? Wakati mbeberu alikuwa anaenda, baba ya Raila ambaye ni Oginga Odinga ndiye alikuwa kwa position ya kupewa kiti ya prime minister, lakini yeye akakataa akasema hapana, lazima tuchukue mzee Jomo Kenyatta akuja akalie hii kiti, kwa sababu yeye ni mtu mwenye ameona mbali. Huyu ni mtu ametravel, ameenda ng'ambo, ameongea na wazungu huko. Ni vizuri akikuja hapa atatusaidia mahali pakubwa sana kuleta nini, kwa sababu yeye ni mtu ametembea. Mimi niko tu yes hapa hivi, mimi mwenyewe kwa hii serikali najua kila kona, lakini si mimi, I am not in a best position kuliko yeye. Mimi nitakuwa namsaidia mambo za Kenya, na yeye pia anatusaidia sisi kama nchi, ndio tuweze kuenda wapi, tuweze kuenda pia nchi zingine, unaona. Sijui kama mnanipata. Akidhani ya kwamba huyo mzee atarudi kumrudishia mkono, kwa sababu maelewano ilikuwa ni akalie kwanza, alafu akishamaliza certain period amwachie. Naye alipochukua wakagundua ya kwamba Wajaluo watairingi, wakasema we, hawa ndio watu tunapanga kuachia kiti. Wakasema sisi hatuwezi tukaongozwa na Wajaluo, watu hawajatahiri. Na hapo ndio mahali shida ilikuwa, wakaanza kumuonyesha madharau mpaka akaamua kutoka yeye mwenyewe kuresign, akaresign na akaanza ku campaign against Jomo Kenyatta. Sijui kama mnanipata.
So ukiangalia ile betrayal yenye iliweza kufanyika guys, ukiangalia ile betrayal yenye Jomo Kenyatta alifanyia Oginga Odinga, ni the same vile betrayal yenye wana wa Israeli waliweza kufanyia Mungu pamoja na Musa baada ya kumtoa katika Misri. Unaona? Walitolewa Misri, Musa aliweza kuonyesha bakora kwa maji, barabara ikapatikana, wana Israeli wakapita, wakaenda mpaka hadi mahali ambapo Mungu alikuwa amewapeleka. Na walipofika kule, Mungu alikuwa ananyeshesha chakula, mvua, chakula ilikuwa inanyesha usiku na mchana. Walikuwa wanakula mpaka wanashiba. Unanipata? Lakini hao watu, wacha nikwambie, ni betrayers. Musa alikuwa anawaambia kwamba ni Mungu ndio tunafaa kuomba, yeye ndiye amewatoa katika shamba ya utumwa, unaona. Lakini wao wana demand, wanataka kuona huyu Mungu kwanza ndio wafanye nini, ndio waweze kumwambia asanti personally, yani one on one. Sasa yeye akabidi apande katika mlima wa Sinai, aende aambie Mungu, hao watu wananisumbua, wanasema wanataka kukuona, wanataka kukuambia asante. Wakati Musa alirudi, my friend, alikuwa na metameta kama dhahabu. Watu walikuwa wanamwangalia hivi, wanaona ni kama unaangalia kwa jua mchana, jua kali. Wanamwambia, "Hey, unatuchoma macho." Sasa Musa akawaambia, nimeongea na Mungu na Mungu amesema atakuja kesho masaa fulani fulani, mkuwe ready kumpokea. Sasa wakati wa masaa ilikuwa inakaribia, Mungu, my friend, gurumo za radi zilikuja parara parara parara, yani mpaka yani hata masikio, my friend, unaona yani mawingu yanabadilika, ni kama bomb, my friend, ni kama nuclear inakuja. Mpaka wakaambia Musa, hatutaki huyo Mungu, wewe enda tu akuambie vile anataka kukuambia, ukuje tuambie, hatutaki huyo Mungu. Hey, hatuwezi tu, kwa sababu Mungu, my friend, huwezi muona na uishi. Unaona? Hauwezi ukaona Mungu na uishi. That this is the reason why unaona hata wakati Musa alikuwa anaongea na Mungu akirudi, alikuwa anawachoma wale watu, kwa sababu wale watu walikuwa ni watu wenye wametenda dhambi, unaona? Sasa tena huyu jamaa karudi huko yuo kwa mlima tena 40 days na 40 nights akipokea 10 commandment awalete. Lakini hao Wanaisraeli walikuwa so stubborn, waliweza kumbetray Mungu, wakaamua kujitengenezea sanamu yao, kwa sababu waliona hizo siku zenye Musa amekaa kwa mlima ni nyingi sana, wakaassume amekufa. Sasa wakaamua kukusanya dhahabu zenye walikuwa nazo, wakatengeneza sanamu ya ng'ombe, wakaifanya Mungu, wakaanza kukulania hapo wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wakaanza kufanya vitendo vya Kisodoma na Gomora hapo kwa hiyo sanamu. Mungu anaona akiwa mbinguni, anaambia Musa, hao watu wenye nilitoa huko mimi nitawamaliza. Naye Musa akamwambia, hapana Mungu, hauwezi ukawamaliza. Kumbuka saa hii ukiwaua saa hii watasema ya kwamba ulikuwa unawatoa Misri ukuje uwaue. Kwa hivyo lazima we mwenyewe Mungu uvumilie, unitume tu niende niwapelekee message. Sasa jamaa hakuwa anaelewa nini Mungu alikuwa anamaanisha. Sasa si Mungu akamaliza kumwandikia 10 commandment, akamwambia, oh, usiue, oh, usilale na dada yako, oh, usilale na bibi ya ndugu yako, oh, usirepu sijui ng'ombe, usifanye hizi, yani 10 commandment zile ma 10 commandment ambazo Mungu alikuwa ameandika, binadamu tusiwahi fanyia mwenzetu ama tusiwahi fanya. Unanielewa? Usiwahi tamani bibi ya mwenzako, vitu kama hizo. Sasa wakati Musa alitoka huko kufika bana, alikuta watu wako uchi wanadinyana tu kwa hiyo sanamu, wanai worship. Alikasirika sana. Alikasirika sana, akashikwa na hasira, akapigisha hiyo 10 commandment chini, ikavunjika vunjika in pieces, ladies and gentlemen. Zile 10 commandment zikavunjika into pieces. Naye mahali zilianguka dunia, kwa sababu ni maandishi yametoka kwa Mwenyezi Mungu, yameandikwa na Mwenyezi Mungu. Wakati alipigisha chini zikapasuka, my friend, hiyo place yenye zilianguka ilikuwa na earthquake, ikapita mpaka mahali penye wale watu walikuwa na worship, my friend, ikameza hiyo sanamu, na pia wale watu wenye walikuwa hapo wote wakamezwa na dunia. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen, na ikajifunika. Sasa watu tena ndio hao tena wanaanza kuambia, woi tusamee, woi woi, hatukuwa tunajua sijui ni nini. Mungu alikuwa anataka kuwamaliza kabisa, lakini sasa kumbuka Moses ashakosea. Zile 10 commandments zenye ziliandikwa ameziharibu, na ni commandments zilikuwa zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. So you can imagine this is the reason why nilikuwa nataka kuwaambia. Hao watu walikuwa wanafanyiwa mazuri na Mungu, chakula walikuwa wanapewa bure, kila kitu walikuwa wanapewa bure, wakakuwa so idle mpaka wakafika mahali wakambetray Mwenyezi Mungu. So you can imagine hata mtu kama Jomo Kenyatta alibetray Oginga Odinga, na ni yeye ndiye alisababisha akuwe kwa hiyo kiti. Yeye alitumia utu akasema ya kwamba yeye akalie kwanza.
Lakini yeye akatumia akili akaona huyu ni mjinga, hatuwezi mpatia ikiti. Wakaenda kwa Mugumo Tree wakakula kiapo, wakasema hakuna siku Mjaluo atawahi kutuongoza. Unaona? So unaona Raila nini, baba ya Raila Odinga alikuwa uadui na Wakikuyu, na hadi wa leo kumekuanga na hiyo vita. Wale Wajaluo wameuliwa ni wengi sana, wakina Tom Mboya, watu wameuliwa wengi sana Wajaluo. Wale wenye walikuwa wanakaa ni kama watu ambao wanaweza wakakuwa president. Alikuwa anawaua, walikufa sana. So you can imagine my friend, Raila Odinga alifika mahali akaanza kupigania haki zake, kwa sababu baba yake ni mtu alikuwa na huruma mingi sana, hakuwa anataka mambo mingi. Na wakati aliona Raila Odinga anataka kumpeleka katika njia mbaya, yeye akaamua, oh, wewe ndio umefanya hivyo. Hata akamwambia hata sitaki ukuwe mtoto wangu, toka hapa. Na yeye Raila akaendelea kupigananga. Sasa Raila amekuanga tu akipiganianga haki zetu, unaona, hadi kufikia sasa. Na Raila ndiye anakuanga anajua ni nini anafanya. Ukiangalia the way Raila Odinga, ladies and gentlemen, ana dominating it is yani Raila Odinga is the only person mwenye anaweza akaamuru wa Kenya wasiende kazi, waandamane na waandamane. Unaona? Sasa hivi wakati ameshikana na Ruto saa hii nchi imetulia. Sasa hivi mtu kama Rigathi Gachagua amekuwa opposition leader, lakini sasa kitu yenye watu wanangoja kuona, je, ile siku ataambia Wakikuyu watoke waende waandamane? Wale Wakikuyu wenye walikuwa nasemanga ya kwamba hawawezi wakaacha biashara zao waende kuandamana, sasa hivi tunangojea tuone wakati wataitwa na Rigathi Gachagua waambiwe twendeni tukaandamane, wataenda. Sasa hiyo ndio siku tunangojea. Usiwahi cheka mwenzako kama haujui nini kinamuumiza. Watu wa Kikuyu walikuwa wanachekanga Wajaluo wakisemanga kwamba ni watu wa vita, ni watu wasijui kufanya nini wakipewa uongozi. My friend, kunyang'anywa uongozi my friend, ukiona my friend, alafu hao watu wanaanza kuwachukulia, wanawaua wengi. Mimi nakuambia Wajaluo wenye waliuliwangwa na security ya Jomo Kenyatta huko Kisumu, my friend, my friend, let me tell you, hiyo damu hadi wa leo haijai rest, haijawahi rest. Sasa juu mlisema asikue president wa AU, kwa sababu mlisema asikue president aende Bondo. Sasa hivi ameamua kuwa teach a lesson, ameamua kuwaambia, kuwaonyesha ya kwamba zile nguvu wako nazo anaweza akafanya life ikuwe hell to you people, unaona, but in a good way, unaona. And this is the reason why unaona saa hii ameshikana na Raila na Ruto. Ruto ako na furaha, ananona. Rigathi Gachagua huku anapiga tu kelele, lakini kelele yake my friend haiwezi ikatoa nyoka pangoni, unaona. The only thing yenye ambayo, the only language yenye Ruto anasikianga ni muandamane, msababishe serikali ikose kuokota ushuru, iende hasara ya mabilioni. Hapo sasa ndio wanaweza wakawasikia. Lakini ati mnapiga tu kelele mkienda kwa matanga, kwa makanisa mkipiga kelele, mutapiga kelele, mtapiga kelele, lakini at the end of the day Ruto ameshikana na Raila. Watu wote wanasema tu Ruto 10 straight. Ruto 10 bila break. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, kuweza kuona jinsi ambavyo Wakikuyu wanakuwa treated na vile ambavyo Wajaluo sahii wana celebrate. Imagine my friend, Wajaluo walilala kwa stadium ladies and gentlemen, walilala wakikesha kwa stadium. Mtu anaingia kwa stadium saa 3, anangojea sherehe za kesho, sherehe zenye zitaanza asubuhi ziishe jioni, na hiyo njaa yote ladies and gentlemen, but watu hawajali, kwa sababu kama kuna kabila imesuffer sana kwa hii nchi ya Kenya ni Mjaluo. Mjaluo ni mtu amedharauliwa sana kwa sababu tu ya mila ya kutotahiriwa. So you can imagine wazee wengi sana, wa mama kwa wasichana, wote walikuja wakashuhudia maajabu ambayo yenye wamekuwa wakitamani for a very very long time. Unaona, watu wamefurahia sana. Gladys Wanga akiwa kama yeye ndio governor wa Homa Bay, ladies and gentlemen, akiwa na viongozi wa kutoka Nyanza, ladies and gentlemen, wameweza kufurahia sana. Wameambia Ruto, wewe usijali, wewe usijali. Saa hii hata mtu yoyote akikuja aseme anataka kukupiga vita, Wajaluo wetu wako ready kukutetea. Na ndio maana unaona hata President Ruto saa hii bunge la mwananchi amenunua karibu kila mtu saa hii amemnunua. Uliona juzi Omosh 1 hour wakiwa na Kindiki, wale wakina Kimbikimbi mumeona, mumeona wale wakina Nuru Okanga mumeona wakiwa na Vice President Kithure Kindiki, si mumeona?
So inaonyesha ya kwamba hawa vijana hata watapewa affordable houses, wawe tu kazi yao tu ni kuongelelea vizuri kwa President Ruto, kama vile ambavyo mnaona Gaucho akiongelelea President Ruto vizuri, anaenda mpaka kwa slum, anawaelezea wana slums habari njema kutoka kwa William Ruto, akiwapeanga pesa. Amepewa madaraka, yeye ndio president, yeye ndio kiongozi wa pale Jeevanjee, bunge la mwananchi. Unaona, ni kuchamba Rigathi Gachagua na wale watu wote wenye wanajaribu kumpinga William Ruto. So ukiangalia vitu kama hizo my friend, ukiangalia, let me tell you, sasa hivi my friend, ni aibu kubwa sana kwa Kikuyu, ni aibu kubwa sana. Hizi ni vitu na ambazo walijiletea na sasa hivi sijui watajitoa aje ndani. Unaona, Rigathi Gachagua aliambia watu ya kwamba oh, Raila ni mubaya, wakati Uhuru alimwambia Raila ni mzuri. Sasa ona, the same Raila wameshikana na Ruto. Ruto ako happy akiwa na Raila, na sasa hivi Ruto ni kama kila kitu anafanya ana consult Raila Odinga. Niliwaambia last time, Uhuru alikuwa tu pale kama puppet, lakini mwenye alikuwa na make rule alikuwa Raila Odinga. Raila Odinga ndiye alikuwa anaambia Uhuru, tukifanya hivi tutatoboa, tukiwacha kukuwe na Linda Mama itakuwa sawa, tukiwacha tukuwe na subsidies itakuwa sawa, tukiwacha tusaidiange kusomesha maskini kwa university itakuwa sawa. Tukiwacha kukuwe na kazi kwa vijana itakuwa sawa, tukiwacha kukuwe na NHIF mambo itakuwa sawa. Wakati Ruto aliingia akatoa hizo vitu zote. Sasa unaona wakati alitoa kumekuwa na shida, Gen Z wameandamana, na saa hii wakati wameshikana na Raila Odinga hizo vitu ni kama zinarudishwa tena. Sasa ni kama sasa chenye Raila aliweza kuambia President Uhuru Kenyatta wafanye ndicho sasa hivi wanataka tena kufanya na Ruto. Unaona, Ruto ako ready, kitu yote before afanye anauliza baba, tufanye aje hapa? Unaona? Na wanafanya na wanaenjoy. Ruto yeye hataki stress, mtu yote mwenye anampatia stress hataki kabisa. Unaona, hataki kabisa. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hili swala. Ningependa pia niweze kusikia maoni yako. Please, hapo kwa comment section type something pale, nitakuwa napitia. Usisahau pia kulike hii video na usisahau pia kusubscribe kama hii ni mara yako ya kwanza. Unielezee. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.